Katika upande wa mdogo wako Harmonize, tumeona amerudisha uhusiano wake na Kajala, jambo ambalo Watanzania wengi sana wamefurahia sana hilo huo mchakato wa Harmonize kurudisha mahusiano yake na Kajala. Wameachana, wamerudiana, wameachana, wamerudiana mara tatu sasa hivi. Watu wakiachana na kurudiana mara tatu, waga tunaamini kabisa hawa kuachana ni ngumu tena.
Kwenye mapenzi kuachana ni sehemu ya maisha ya mapenzi. Kugombana ni sehemu ya maisha ya mapenzi. Hamwezi kuwa kwenye mahusiano. Unajua kuna mahusiano mengine yananoga mkiwa mnapigana. Ni sasa wewe mwanamke wa Kikurya bila kumpiga anajua umpendi. Tena umpige kweli, akitoka damu hivi anajeraha. Wewe umeenda kazini, akitoka jirani pale na wanawake wenzake sema, ah, jana amenipiga amenipasua hadi hapa Wakurya. Yaani anafurahia kupigwa. Na sio tu Wakurya, kuna makabila mengine, kuna mwanamke tu automatically anapenda. Na kuna mwanamke ukiwa mwanaume wa baridi, yani mpole kabisa hivi, yani huna makashikashi, haenjoy. Ni sawa sawa, niwape mfano bora watu wa mpira. Watu wa mpira wanafuatilia mpira. Kuna mchezaji anaitwa Ricardo Kaká wa Brazil. Nafikiri ili trend sana duniani. Mke wake alimwacha kwa sababu gani? Jamaa yeye ni mlokole, alafu ni mpole, ni mkimya. Ushanielewa? Yeye akishatoka mazoezini kwenye timu yake Italy pale, yeye nyumbani na Biblia. Mwanamke anataka watoke kuwave fani na marafiki na nini na nini. Kwa anamwambia mimi niko sehemu na marafiki zangu. Ricardo inabidi atoke nyumbani amfuate mwanamke alipo. Yeye akifika tu anasalimia, anatulia zake, mtu wa Biblia. Yaani mpole, yani kwa lugha nzuri tuseme wa baridi. Mwanamke anakunywa zake pale na nini, wanaondoka. Sasa mwanamke alimwacha Ricardo Kaká kwa sababu ya hiyo. Sasa mwanamke kamula anataka mwanaume ule, wewe mbona unaita mambo, unajua ile mara umsukume umtishe, ni kuna utemi mwingi, kuna wanawake wanapenda hivyo. Ukiwa baridi hawataki. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu huwa wanagombana wanaachana hata miezi 6. Familia zishachoka pande zote mbili. Ishasema wale waacheni, wanajuana. Na kweli mwisho wa siku wanajikuta tena wako nini? Pamoja. Kwa hiyo ile inaitwaga ni roho pacha, roho mapacha, kwamba roho inamisi mwenzake. Ushanielewa? Na kuna ile kabisa mnaachana, hiyo imetoka. Yani hiyo imechomoka, hiyo irudi. Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala, mimi nafikiri kwa muda ambao wanakuwa pamoja, wanaachana, wanarudiana, wanaachana, labda imeshakuwa kwamba hawa sasa kila mmoja hawezi kukaa bila mwenzake. Kwa hiyo tuache kama alivyo.
Ila mara mwisho wameachana kipindi wanafanya vipindi vya TV, nadhani kuna show moja alikuwa anafanya showbiz kipindi chao.
Reality show. Reality show.
Mtoto wa Kajala alisema bwana, yani kitu ambacho anajutia ni kipindi ambacho mama yake ana mahusiano na Harmonize, na wakati huo Harmonize anamtongoza mtoto wa mkewe ambaye ni Paula. Na pia ilitokea akasema, yani Kajala alisema hataweza kurudia tena matapishi, yani anajutia yale mahusiano yake na Harmonize. Sasa imekuwaje tena wamerudi tena na wamevalishana pete, wameenda kufanya diaji party.
Ndio maana nasema kwamba roho pacha hata mfanyiane ubaya vipi, ni rahisi kusameheana. Sio, mshanielewa vizuri? Roho pacha zikipendana, mmoja haiwezi kuishi bila mwenzake. Kwa hiyo hata itokee ubaya vipi, mfanyiane ubaya vipi, mtajikuta tu mnarudiana. Kwa hiyo nafikiri point ni kwamba wale pale wataachana, watarudiana. Kwa hiyo masuala ya Paula ndio ni kitu kibaya kwamba uko na mamangu afu unanitongoza mimi. Eiza Harmonize alifanya kitu kama hicho kwa sababu ni kitambo, ni kwamba alichukulia hawa mademu wa mjini tu. Unajua kuna kitu unaweza ukawa unafanya alafu baadaye ukaja kujutia. Wewe unachukulia tu poa. Ni sasa unakuwa na mwanamke unamchukulia tu poa, alafu akija kuondoka ndo unajua thamani yake. Au mwanaume unamchukulia poa, akija kuondoka ndo unajua nini.
Thamani yake. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu kipindi hicho ndio ilikuwa penzi la Kajala ni la moto na Harmonize kabla hajaingia kwa Queen Posh, si ndio? Si ilikuwa hivyo? Posh Queen, eh? Yes. Kwa hiyo ilikuwa mwanzoni wa Harmonize na Kajala. Sasa Harmonize na ujana ndio akaona naweza nikambinti na mamake pia. Na hiyo mjini ipo sana, mtu anaeleza anapiga mama mpaka mabinti. Yes. Familia nyingi tu wana mabinti mpaka hapa mjini kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo nafikiri kwa kulijua kwa Harmonize, kwa kulijua mjini hapo naweza mama na watoto, na akaona anaweza Paula vile vile, kwa sababu unajua unapofikia hatua ya kutamani uko na mama alafu unatamani na binti, unashawishiwa na namna wanavyoishi. Sio, umeelewa? Yaani lifestyle yao inakushawishi kwamba hau unaweza ukawala wote. Lakini kama uko na mwanamke alafu anavyoishi na mabinti zake walivyo serious, wanavyoheshima, na uwezo kumtongoza binti wa mwanamke wako. Lakini the way Paula alivyokaa kwenye mitandao na yeye kabla hajatulizwa na Marioo. Unajua Marioo kamtuliza Paula, uongo kweli? Kamheshimisha Paula. Lakini Paula alikuwa kwenye njia ile ile bad way aliyokuwa nao mamake, uongo kweli? Alikuwa kwenye njia the same na njia aliyoishi mamake ya udangaji. Mamake ameisha maisha ya udangaji, analala hapa, analala hapa. Aliyekuja kumtuliza ni P-Funk Majani, we know that. Akafichwa ndani na P-Funk. Thamani ya Kajala ikawa hapa. Lakini before P-Funk alikuwa hata Kajala akipita pale, mimi najuana na Kajala kitambo, Billicanas. Walikuwa saba akina Julieta, Agata, Silvia, nani? Alice Biduga alikuwa demu wa Dully Sykes. Ndio walikuwa mara anacheza beach party zoni. Lakini mwanaume aliyekuja kumtuliza Kajala ni P-Funk. Bamaga pale studio. Akakaa ndani akanawili, akaheshimika. Na mpaka tulikuwa tukienda getini kubuki ili urekodi, aliyekuwa anapokea pesa na kukupa risiti ni Kajala. Ndo akina Juma Nature ndo wanaanza wanaenda kwa P-Funk, ndo anaanza kurekodi kwa P-Funk. Kajala ndo akawa na heshima mjini. Watu wote wakati P-Funk yuko na Kajala mji mzima. Muulizeni hata Masai kwa anasema, P-Funk vipi yule anaoa mala? Ndo ilikuwa inasemekana hivyo. Ndo maneno yalikuwa yameenea mjini. Lakini P-Funk akamtakasa Kajala, akaonekana sasa ni mwanamke. Toka hapo Kajala akaheshimika, akaingia kwenye Bongo Movie na akina Wema akina nani, lakini bado akawa sasa ni mdangaji classic. Ndo mpaka akamchukua na bwana wake nani? Wema, yule alikuwa na hela yule. Mnakumbuka? Ndo akagombana na nani? Na Wema. Kwa akawa ni mdangaji kama wale Bongo Movie sasa, wale classic sasa. Tofauti na ile alikuwa anadanga zamani ile ya Billicanas ya kichokola. Shashanewa. Kwa hiyo Wema Sepetu ndo akamfanya Kajala kuwa maarufu kwenye ile kesi yake kumtoa wapi? Gerezani. Ndo watu Tanzania nzima wakamjua nani? Wakamjua Kajala. Harmonize yuko kwenye ile lifestyle ya wale Bongo Movie ile ya udangaji. Sasa na huku binti wa Kajala ambaye ni Paula, mimi namwitaga ni binti yangu kwa sababu P-Funk Majani rafiki yangu. Kwa hiyo she's my daughter. Naye Paula alipofeli mtihani wa form 4 kama mnakumbuka, mtoto wa Mona Lisa akawini Sonia, wakamshambulia sana Paula. Mimi Paula nilimtetea kwenye Instagram yangu, don't give up. Umefeli mtihani uweze ukafeli maisha, waache waongee. Alitukana sana na Watanzania kwenye mtandao, ni malaya sijui nini na nini. Na Paula alikuwa ameshajaa kwenye njia ile ile ya mama yake sasa. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, kamleta Marioo, kamtuliza, Paula anaheshimika hivyo.
Na ile party ambayo waliandaa, yote aliandaa Paula, ijapokuwa watu wengi waliamini kabisa Paula ndo mtu ambaye hataki mahusiano na mama yake na Harmonize, jambo ambalo hata Harmonize alimwaga chozi ile siku akidhani kwamba kama alikosea sana.
Ndio maana nakwambia kwamba Harmonize kipindi hicho anataka kula kuku na mayai yake, alikuwa bado kijana na alikuwa anachukulia Kajala na binti yake kutokana alivyofeli mtihani, anavyoonekana sehemu za stara, akajua huyu kafuata maisha ya mamake. Hata P-Funk alikuwa anamchukia sana Kajala.
P-Funk kaja kumsamehe Kajala mpaka anaalikwa kwa ajili ya mjukuu mtoto wa Marioo na Paula. Ushanielewa? Yaani kaja kumsamehe, lakini P-Funk na Kajala ilikuwa ni vita kubwa kwamba unamharibu binti yangu. Na P-Funk nafikiri alishaongea kwenye vyombo vya uongo kweli? Yes, sababu mama ndo anamharibu. Kwa P-Funk akawasusa wote. Lakini nashukuru Paula kabadilika na P-Funk mpaka anahudhuria kama kuna birthday ya mtoto sijui nini anahudhuria, na P-Funk anaendaga na mke wake, na P-Funk ana watoto wake wawili alishakujaga nao hapa Bali Beach na wajua na mke wake. Kwa hiyo hiyo ilitokea kama nilivyokuambia kwamba Harmonize alikuwa anaona hawa ni mwana binti, lakini sasa hivi sasa kashaona mama kashatulia, Harmonize ametulia, sasa nipinge mimi ni nani? Kwa hiyo hapo jambo tu linakuja samehe saba. Yeah.
Mchakato sasa hivi ni kuingia katika ndoa. Harmonize pamoja na Kajala muda wote tutasikia ndoa. Lakini sasa maswali ni kwamba hii ndoa itafungwa katika dini gani? Kwa sababu nafahamu Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Mkristo. Je, itafungwa ya bomani ama kila Kajala atakuja kwa Harmonize ama Harmonize ataenda kwa Kajala? Na before tushai kumuona Harmonize akienda kanisani.
Ndoa ziko za aina tatu. Kuna ndoa ya serikali bomani kama walivyosema, kuna ndoa ya kimila, kuna ndoa ya kidini. Kwa hiyo watajua wenyewe, mimi sio biashara yangu hiyo.
Ndoa ipo hapa.
Siwezi kuwasemea. Wakifunga ndoa tusubiri, siwezi kusema hamna ndoa pale alafu kesho wakifunga ndoa. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi mahusiano nishai kuyazungumzia kipindi cha nyuma, nikawatakia kila laheri wafunge ndoa na vitu kama hivyo. Kwaona sasa hivi nawatakia kila laheri, fungeni ndoa. Harmonize umeshafanya starehe, fikia hatua, shusha bendera chini, Kajala shusha bendera chini, muishi kama mke na mume. Yeah, kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi ndo nawatakia hilo. Nawatakia kila laheri.
Okay, tukiachana na issue ya Kajala na Harmonize pia tunakuja katika upande wa Irene Uwoya. Wana kipindi chao cha wanawake kile. Nadhani kama ushakiona mtandaoni. Basi wakati ambapo wanafanya kipindi chao, Irene Uwoya alikana kabisa kuwahi kuolewa na Dogo Janja, jambo ambalo watu wengi walikuja juu. Kuna picha, kuna video unasema kwamba wewe hujawahi kuolewa na Dogo Janja. Hii kwako wewe Dudu Baya, tupe fakti zako na busara zako kwa kauli ambayo Irene Uwoya aliweza kuitoa.
Mimi mwenyewe niliona tu msimamizi wa harusi alikuwa Babu Tale, wamevaa kanzu wa Irene Uwoya, yeye ni Mkristo, inajulikana siku zote, Dogo Janja Muislamu. Sasa sijui ilikuwaje wakafunga hiyo ndoa ya Kiislamu au ilikuwa ni vitu vya kumtania Mwenyezi Mungu kufanya kwamba mmefunga ndoa ili mtrend kwenye vyombo vya habari, kwa sababu fake relationship zipo nyingi sana hapa Dar es Salaam. Mtu sasa hivi anataka kutoa wimbo mpya, anatafuta demu wa Bongo Movie anayewika, anampa 500,000, tupige picha tu act kama ni wapenzi, tuvae suti, wewe vaa shela kama tumefunga ndoa ili tuzungumziwe, kesho tuachie nyimbo. Kwa hiyo fake relationship zipo nyingi kwenye muziki wetu, hata kwenye Bongo Movie. Kitu ambacho sioni Nigeria wanafanya, wao wanafanya tu muziki ndio maana wanafanikiwa. South Africa wanafanya, hawafanyi makiki. Kongo hawafanyi makiki, nani Kenya hawafanyi makiki, Uganda wana makiki. Nchi zingine zote hakuna wasanii wanaigiza movie, wanaimba muziki eti wanategemea kiki. Kiki ni Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaumiza kichwa, unaweza ukasikia kesho Zuchu afukuzwa kwa Diamond, kumbe wako pamoja. Kwa hiyo ndio maana mimi sitaki kuongelea sana hizi relationship za wasanii hapo, kwa sababu nyingi ni fake.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile ndoa ilikuwa ni fake kabisa.
Sasa kama mwanamke akasema sije kufunga ndoa, maana yake ilikuwa ni fake. Kwa hiyo walitaka wa trend kwenye vyombo vya habari. Labda sasa hapo mimi siwezi kujibu. Hebu mtafuteni Dogo Janja. Yes. Irene Uwoya akasema sasa mtafuteni na aliyesema mimi ni mme wa Irene Uwoya ambaye ni Dogo Janja, ndio atawapa majibu sahihi kwenye hilo. Yeah, man.
Kuna wengine wanasema kwamba bora